Mimi ninaitwa Athumani Matuma Kirati, ni wakili wa serikali mwandamizi na pia kaimu wakili wa serikali mfawidhi mkoa wa Kagera. Watuhumiwa hawa ni wawili kama ambavyo pengine mmewaona, Respicius Patrick Mutazangira pamoja na mwenzake Harriet Gerard, ambao kimsingi wote ni walimu wa shule ya msingi Kibeta. Tumewafikisha leo mahakamani kwa kosa la mauaji ya mwanafunzi wao ambaye anaitwa Sperius Eradus, mauaji ambayo yalitokea tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018, majira ya asubuhi kuelekea mchana katika shule ya msingi pale Kibeta. Kwa maana ya kwamba walimshambulia huyu mwanafunzi wao, mashambulizi ambayo yalipelekea kifo chake. Ninachoweza kusema ni kwamba tayari upelelezi wa shauri hili umekamilika kwa 100%. Umekamilika kwa 100% na tayari kama ofisi tumekwisha fanya maamuzi kwamba washtakiwa hao wajibu haya mashtaka pia Mahakama Kuu ambayo ndio ina mamlaka ya kusikiliza kesi yao. Na tunategemea pengine leo mchana au kesho asubuhi tutayafungua rasmi Mahakama Kuu. Baada ya hapo tutakuwa tunasubiri taratibu tu za kimahakama za kusikilizwa kwa shauri hilo. Kwa sababu hili tukio limetokea shuleni baina ya mwanafunzi na mwalimu, ninasema tu shuleni adhabu zipo zimewekwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuwarudi kinidhamu wanafunzi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tu walimu wakizingatia zile kanuni za utoaji wa adhabu ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na miongozo ya Wizara ya Elimu, basi madhara kama haya hayawezi kutokea. Sisi kwa upande wetu, baada ya kuwa tumelisoma jalada hili kwa umakini mkubwa kabisa na tumeona kabisa ni mauaji ya makusudi, mauaji ya kukusudia. Tumezingatia ushahidi ulioko jaladani, matendo yaliyofanywa kabla, baada na wakati ule wa tukio, lakini pia tumeona hata ile intervention ya baadhi ya walimu katika kumnusuru huyu mwanafunzi. Na hata wakati wote wakati mwanafunzi huyo anapigwa, kwa mujibu wa ushahidi jaladani, alikuwa analia akiwaomba wenzake wamuokoe anauawa, jambo ambalo liliingiliwa kati na baadhi ya walimu waliokuwepo. Na hata silaha iliyotumika tunasema ingelikuwa afadhali ni fimbo ya kawaida, lakini ukisoma kwenye ushahidi utaona kwamba mbali ya fimbo, lakini pia kuna kuni ambazo zilikuwa zimekusanywa na wanafunzi wa darasa la saba kwa ajili ya maandalizi ya chakula kwenye mitihani yao. Kesi hii imefikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba, na yenyewe tumeifungua katika mahakama ya wilaya ya Bukoba, na hakimu ambaye yuko na kesi hii ni Mheshimiwa Kapokolo. Na kwa sasa hivi baada ya kuwa leo wamesomewa haya mashtaka, imepangwa tena hiyo tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 kwa ajili ya kutajwa kwa lengo tu la kuweza kujua taratibu zipi za kimahakama zitakuwa zimefikiwa mpaka kufika tarehe hiyo, ili hatua zingine za usikilizaji wa shauri hili ziweze kuendelea.